Are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha Omega.
Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Naomba tukae. Asante praise team. Nitawapa nafasi kidogo tena baadaye. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Salimiane hewani namna hii. Hallelujah. Amen. Nafurahi kuwaona wote mliokomboa wakati mpata nafasi kuwa nyumbani wa Mungu siku ya leo. Nataka nisisitize mambo machache asubuhi ya leo kwa dakika hizi nilizonazo. Nipe masikio yako kama nusu saa hivi, naamini itatutosha kwenda mahali fulani. Naweka tu msingi kwenye sala ya Bwana. Tunasema sala ya Bwana, lakini ilipaswa kuitwa sala ya wanafunzi, kwa sababu Bwana hawezi kusema utupe riziki, maana vyote ni vyake. Hawezi kusema utusamehe, maana yeye ndiye anayetoa msamaha. Kwa kithiolojia tunasema msemo tuliouzoea katika kanisa, sala ya Bwana, una makosa, ulipaswa kuitwa sala ya wanafunzi. Lakini hii ndi pattern, ni utaratibu wa maombi ambayo mtu wa Mungu au Mkristo yote anapaswa kufahamu. Japo leo nitakuonyesha kitu kingine kuhusiana na ufalme wa Mungu. Ni vizuri ujizoeze katika maombi yako kuanza na kumtukuza Mungu, na mahitaji yako usianze nayo, alafu mengine unamaliza mwishoni, alafu unamalizia tena na kumtukuza Mungu. Ukisoma sura ya 6 kitabu cha Isaya, utaona Isaya akiwa katika ibada, anaona katika maono yake wale malaika wenye mabawa. Ibada inaendelea ya kumtukuza Mungu, unastahili, unastahili Bwana, wakitupa taji zao. Hapa chini ndipo anasema nikajiona nilivyo mchafu, na kwamba kumbe nakaa katikati ya watu wachafu, ole wangu mimi. Ndipo Mungu anamtakasa kinywa chake kwa kaa la moto ili aende akatabiri katika Israeli. There are times unayokiona kwamba ndo cha kujitakasa, kumbe sicho hasa kinachomsumbua Mungu juu yako. Until you enter in his holiness in worship, Mungu sasa anakufunua, anakufunulia ndani yako kuna nini ambacho unapaswa kumwambia Mungu, nitakase katika hiki. Hata Isaya hakujua mpaka baada ya ibada, mpaka baada ya kumtukuza, mpaka baada ya kusema ukuu wake, mpaka baada ya kutambua utawala wa Mungu, ndipo Mungu akamulika akajitambua alivyo mchafu. Ndipo anasema nitakase e Bwana, kwa kweli mimi ni mchafu na nakaa katikati ya watu wachafu. Kwa the right pattern kuanza katika maombi yako sio toba. Nataka uanze kwanza na pamoja na uchafu wako, anza kumtaja Mungu. Kwenye Biblia wako wachafu wengi tu walimtaja Mungu, Mungu akawasamehe, Mungu akawatakasa. Baada ya kusema Bwana, mimi sistahili, wewe unaweza. Najua Mungu unaponya, najua Mungu unainua, najua Mungu unatakasa, najua Mungu unaweza kufanya mambo ya ajabu katika nchi. Constantine mfalme wa Rumi hakuokoka kwa sababu alitubu. Akiwa katika vita kali akasema, Mungu, kama kweli wewe unafanya kama ambavyo hawa Wakristo wanasema, unishindie vita hii kimuujiza, maana hawa maadui siwawezi, sina nguvu kuwazidi, lakini kwa maajabu yako ufanye jambo nishinde vita. Nikishinda na mimi nitaokoka, nitajiunga kwenye imani hii. Nisikilize, Mungu anamiliki nyuki, anamiliki mawe, anamiliki kila kitu, Ana majeshi ya malaika mbinguni, anaweza kutumia chochote kumfukuza adui yako. Kumbuka wale Washami, wale wakoma wanne, kilichowafukuza Washami dhidi ya wale wakoma wanne walioanza kutembea, watu dhaifu tu, wakasikizishwa kishindo, wakakimbia. Hakuna mwenye maelezo, hakuna mwana theolojia mwenye majibu, hakuna mtu mwenye kuweza kuelewa kilichowakimbiza wale watu mpaka wakaacha shehena zao ni kitu gani. Soma historia ya wana wa Israeli. Kuna wakati Mungu alishusha mawe yakapiga maadui na kuwaua. Mawe tu yakaanza kushuka kutoka mbinguni. Siku za Nuhu haikupaswa kuwa wakati wa masika ili mvua inyeshe, maana Mungu anayo maji akayaachilia. Namsema Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye utawala wote uko mikononi mwake. Yesu anawaambia, semeni ufalme wako uje hapa duniani kama mbinguni. Maana tuishi kama mbinguni, tutazame, tufanye mambo kama mbinguni. Ngoja nikutikise kidogo. Yesu alipokuja duniani, kimsingi hakuja kufa msalabani ili kuokoa. Hiyo ni sehemu. Lakini kazi aliyokuja kufanya duniani hapa ni kuimarisha ufalme wa Mungu duniani. The rule of God in the world. Utawala wa Mungu, miliki ya Mungu. Nilikwambia wiki iliyopita, tunaposema utawala, kingdom, hii ni serikali, hii ni nchi. It is a state, it's a government, it's a rule. Ni mamlaka fulani. But ugumu wake kuelewa ni kwamba ni utawala ambao hauonekani kwa macho ya nyama. Alafu cha ajabu, utawala huo usioonekana kwa macho ya nyama ni wa kiroho, ndio unaotawala ulimwengu unaonekana. Mathayo anaandika habari za ufalme kitabu kizima, mwanzo mpaka mwisho. Anautaja ufalme na ndio ujumbe wake kwa Israeli. Anasema mfalme amekwisha kuja, msimtarajie mwingine, ndiye huyu. Wao wanasema, je, ndio unaurudishia Israeli ufalme? Wanafikiria kisiasa. Kumbe yeye hakuja kuimarisha ufalme wa kisiasa. Maandiko yanasema mtapokea nguvu. Wanauliza kimwili, anawajibu kiroho. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi, mtakuwa watu watawala wa ufalme kueneza habari zangu kuanzia Yerusalemu, Judea, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Ufalme huu unatawala dunia yote. Kama wewe ni mtu wa ufalme na ukatimiza kanuni za ufalme, huna haja kuogopa hata ghafla ukatokea uko Taipei, Taiwan au Tokyo, Japan, umeishiwa, huna chochote, kwa sababu ufalme huu unakuhusu. This kingdom will take care of you. Anasema nitatoa Kushi na Seba kwa ajili yako, taifa usilolijua tajenga kuta zako. Atatoa watu kwa ajili yako na maisha ya watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako, kwa kuwa ulikuwa mwenye kuheshimiwa, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu miaka 20, hapana, hata milele. Nilikwambia wiki iliyopita ziko falme mbili. Ziko falme mbili. Uko ufalme wa nuru, iko serikali ya nuru, uko utawala wa nuru ambaye mfalme wake ni Yesu Mwokozi tuliye naye, anaitwa mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Kazi zake kubwa ni mbili. Moja ni kuhakikisha kwamba ufalme huu unaimarika katika maisha yetu. Yaani maana yake watu walio wana wa ufalme waendelee kuimarika, wasiwe wanyonge, Wawe imara, waendelee kutangaza ushindi. Kazi ya pili ni kuwaleta walio ufalme wa giza wahamie huku. Narudia tena, kazi ya ufalme huu wa nuru ni mbili kubwa. Ni kuhakikisha kwamba utawala huu unakuwa thabiti na dhahiri, unafanya kazi zake effectively katika maisha yetu, katika dunia, popote pale watu walipo, utawala huu unafanya kazi. Lakini vile vile kuwatoa walio upande wa pili. Ndio maana tunahubiri Injili. Tunahubiri Injili ili watu waje kwenye ufalme huu. Waebrania anasema ni ufalme usiotetemeshwa, ni ufalme usio na mwisho, ni ufalme usioishiwa chochote, ni ufalme wa Mungu, ni ufalme wa kweli. Upande wa pili kuna ufalme wa giza ambao Lusifa shetani ndiye mtawala wake, naye anaimarisha ili watu wa kule wawe imara thabiti kwenye ufalme ule. Ndio maana anawapa fedha na hela, anawasaidia watu wake kwa namna ya giza ile ile. Lakini kazi ya pili pia anataka awatoe watu huku wahamie kule. Ndio maana watu wanaanguka kiroho, wanaiacha imani. Binti mmoja namfahamu mwaka juzi, sema nimepata mchumba Muislamu, anaacha wokovu, anaona Muislamu, anasilimu, anakuwa Muislamu. Unajua kuna watoto wa makanisani humu mapuyuyu kabisa, ni hawana akili, sifuri kabisa kichwani. Yaani anaolewa na Muislamu kirahisi tu na anasilimu, anakuwa Zubeda, Aisha, kirahisi tu. Unatoka kwenye ufalme wa nuru wenye ulinzi wa Mungu, wenye faida namna hii, anahamia kwa sababu amempata tu kijana Athumani, anakaduka Kariakoo. Ziko kanuni chache nikutajie za ufalme wa nuru ili ufalme huu ufanye kazi upande wako. In order for the kingdom of light of God, of Jesus to be on your side, kuna mambo machache nataka uyajue. Nikutajie mambo saba. Yako mambo mengi, nimechukua mambo kama saba hivi. Ukumbuke kwanza kabla sijaendelea kwamba ufalme wa nuru, ufalme huu, ufalme wa Mungu wa Yesu uko juu ya ufalme huu mwingine. Nimekuambia shetani pia ni mungu wa ufalme mwingine. Wakorintho wa pili 4:4 anasema ambao ndani yao mungu wa dunia hii amepofushwa fikra zao, wasiamini nuru ya Injili. Kwa anaendelea kama nilivyokuambia, anaimarisha ufalme wake na kuwatoa watu, anawapofusha watu. Anaitwa mfalme wa dunia hii, Shetani. Sasa ili ufalme huu wa nuru ufanye kazi upande wako, zijue kanuni. Kanuni ya kwanza ni mahusiano yako mema na mfalme wa ufalme, Yesu, ufalme wa Mungu. Yako mambo yapasayo wewe kuyafanya. Tunafundisha kila siku kwa lugha ya kawaida. Leo nazungumzia kwa lugha ya ufalme. Napotaja ufalme, basi mahusiano yako na ufalme huu yawe mazuri. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30. Mungu anasema kwa habari ya Eli ambaye mahusiano yake yaliyumba. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakuwa mbele zangu milele. Ndivyo anamwambia Eli.
Sasa Eli ameamua kusikiliza madhaifu, manyonge ya ufalme mwingine. Anasema jambo hili liwe mbali nami. Samueli anasema haya maneno, kwa maana wao wanaoniheshimu, yani Mungu anasema kupitia Samueli nabii, anasema wanaoniheshimu na wao nitawaheshimu, na wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Kwa muheshimu Mungu kwa namna yoyote ile, ili ufalme wake uwe upande wako. Yakobo 4:8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Yakobo 4:8, mkaribieni Mungu, muheshimu Mungu, uwe na uhusiano imara na yeye. Sina haja kufundisha haya, mnayafahamu. Kwa hiyo ufalme huu ili ufanye kazi upande wako, lazima uhusiano wako na ufalme huu uimarike. Jambo la pili, unyenyekevu katika kuutumikia ufalme huu. Luka 14:11, ajikwezaye atadhiriwa na ajidhirie atakwezwa. Ukiendekeza kiburi, husikilizi. Maandiko yanasema aaminie na ukikubali na kutii, Isaya 1:19, utakula mema ya nchi, lakini ukikataa na kuasi utaangamizwa kwa upanga. Sasa hapa tunazungumzia utii, sorry, tunazungumzia unyenyekevu na kukubali yale ambayo Mungu anaagiza. Ajikwezaye atadhiriwa, ajidhirie atakwezwa. Kanuni nyingine, ukae kama balozi. Kanuni ya tatu, mkao wako unakaa namna gani duniani? Wakorintho wa pili 5:20, tuwajumbe kwa ajili ya Kristo. Maanake tuwawakilishi kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Anasema Paulo, nanyi mpatanishwe na Mungu. Lakini point ni hii, sisi ni wajumbe, sisi ni mabalozi. Kiingereza anasema we are ambassadors. Kwa mkao wako ukae kama mwakilishi wa serikali nyingine. Unamwakilisha Mungu duniani, unaiwakilisha serikali ya mbinguni. Ukae kama balozi, ni kanuni. Usikae kama unajiwakilisha mwenyewe kama vile. Nisikilize, Yesu alikuja kuimarisha ufalme wake duniani. Kwa ukisikia anaponya wagonjwa, anasamehe wenye dhambi, anafundisha, yote hayo ni katika kuimarisha his kingdom on earth. The role of God in the hearts of man. Kanuni ya nne ni kanuni ya uvumilivu. Ufalme huu unataka watu wasio na haraka, wasio na pupa na mambo. Isaya 28 mstari wa 16, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Mwishoni hapa B anasema yeye aaminie hatafanya haraka. Hii ni changamoto kwa wana wa ufalme vijana, wanapenda vitu haraka haraka. Aanze mara moja, avune mara moja. Anaomba leo ajibiwe hapa hapa. Wana haraka, na ndio maana wanahamahama sana makanisa kwa sababu ya haraka. Ndio maana wanabadilisha badilisha hata shughuli na biashara sababu ya haraka. Yeye aaminie hatafanya haraka. Katika ufalme huu lazima uwe na subira, maana Mungu ana nyakati zake, Mungu ana utaratibu wake. Lazima uwe mvumilivu, usubiri wakati wa Mungu.
Kanuni nyingine lazima uijue ni kanuni ya God's provision. Si Kiswahili chake tunasema ni kanuni ya kujua Mungu anavyotoa mahitaji yetu. Kujua Mungu anavyotupa mahitaji yetu. Huombewi ili upate mahitaji yako, ili ubarikiwe. There are things to do. Lakini lazima macho yako yamtazame Mungu. Don't trouble yourself too much. Kuna watu wanahangaika sana. Kila unapomwona ni mtu wa kuhangaika tu. Na hazalishi kitu sasa. Anahangaika we, mara huku, mara huku, mara kile, mara hapa, mara hamie huku, mara jaribu hiki, mara ende kwa huyu, mara. Ndio maana wengine wanachumbiwa na wachumba hata 10. Kuna binti namfahamu aliwakubali vijana 10. Kila mmoja amemkubali. Na kila mmoja anafikiri yeye ndiye yeye. Baadaye vijana hao wakapatana kwenye yale mawasiliano, huyu anatuma ujumbe wake, huyu anatuma ujumbe wake, huyu anatuma ujumbe wake. Baadaye akagoa kwamba ametuma mwenzangu. Na ndio maana mabinti zetu saa nyingine hata kama ni mchumba wako, hataki simu yake uangalie. Unayoko kwenye probation au probability. Wanacheka maana wao wanaelewa. Mungu anatoa mahitaji. You don't have to trouble yourself too much. Hii ni kanuni ya kuamini katika Mungu anavyo provide. Unafanya nafasi yako, lakini imani yako ijue Mungu ana provide. Acha wasiwasi, Mungu ana provide. Mungu anabariki watoto wake. Mungu anainua watoto wake kwenye ufalme huu. Kuna kubarikiwa, kuna kupata mahitaji yetu. Fanya sehemu yako, acha kuhangaika sana. Unaweza kuwa unafanya kazi ya mshahara mdogo, kumbe hapo ndio penye provision yako. Baada ya miaka miwili unapata divine connection inakutoa. Kuliko unang'ang'ania, unakimbilia kule kwa sababu hujui kanuni ya ufalme, kwa sababu mshahara ni mkubwa. Unalipwa mkubwa, baada ya miaka miwili mkataba umeisha na umeharibu na msingi wa huku, hupati kazi popote. Umekwama, umetoka. Wengine mnachanganya ninachouliza. Kama unakimbilia, una haraka haraka kwa sababu umesikia mahali fulani kuna hela nyingi, unakimbilia huko. Unakimbilia hela tu. Kuna wakati unaweza kukaa mahali panaonekana kawaida, lakini hapo ndipo penye nini? Penye baraka yako. Wachache wananielewa. Hawa wanaokimbilia kunakoonekana ziko nyingi huwa hawapigi hatua hata hatua mbili. Mfano mzuri wapiga vyombo. Ngoja nisiendelee na hiyo. Ngoja nisiendelee na hiyo. Nisije nikamgusa mtu mahali. Wapiga vyombo wanazurura sana kwa sababu wanaangalia penye nini? Kumbe kuna mahali angetulia, angekaa, angetoka mara moja. Hawapigagi hatua hawa. So hawajui kanuni ya ufalme wa Mungu kuhusiana na God's provision. Si kama kuna mtu ananisikia. Kuna kanuni ya mtu kuwapa watoto wake mahitaji yao. Mathayo 6:33, tafuteni kwanza nini? Mtafute nini kwanza? Ufalme wake. Nani tena? Na haki yake. Alafu na hayo yote mnayohitaji mtafanya nini? Kwa tafuta kwanza ufalme. Ufalme nimesema maana yake nini? Ufalme wa Mungu ni kitu gani? Ukiulizwa na mtu barabarani, ufalme wa Mungu ni kitu gani? Ni utawala wa Mungu. Sawa? Utawala wa Mungu katika maisha yako. Yaani Mungu akutawale. Mungu akutawale.
Katika uchumi wa kimungu hakuna fluctuation ya fedha, ya currency. Hakuna bankruptcy, kufilisika. Katika uchumi wa Mungu hakuna kutikisika. Yako maneno kwenye Biblia mazuri sana, nikiyasoma mimi yananifurahisha. Kuna ndugu yangu mmoja alinikwaza hivi karibuni. Mimi nimesomesha watoto kwenye shule za gharama wote. Wanafaulu shule za serikali, lakini wanagoma kwenda. Kwa wanaenda kwenye shule za kulipia. Kwa nimelipia toka nimefika hapa mwaka 2005, miaka 16. Nalipia watoto wote watatu, na huyu alikuwa mdogo, na baadaye wakawa wanne. Unawalipia wote watoto wanne international school. Na walipofika hapo walikuwa hata Kiswahili hawajui. Tukadirie kadirio dogo kila mmoja, maana hakuna ambaye kwa mwaka analipa chini ya milioni 3. Milioni 3 kwa watoto wanne ni ngapi? Ngapi? 12 mara miezi 10 mara miaka 10. Bwana Mlea, si 100 na kitu hapo. Hizo milioni 100 na si ningefanyia mambo mengine ningesogea. Sasa watatu hawa, wawili wameshamaliza chuo kikuu, wanajitegemea. Huyu mwingine naye yuko chuo naye Marekani, nimeshaondokana naye, kamebaki kamoja. So ndugu yangu akaniambia hivi, akaniambia sasa ndugu yangu kabisa utanisaidia kumlipia mwanangu ada, maana sasa wewe watoto watatu wote wamemaliza, kamebaki kamoja. Kwa ada za wale watatu unazo. Kwa chomoa tu ya mmoja unisaidie na mimi. Na anajenga hoja, yuko serious. Bora ninyi wafanyakazi mnajua mwisho wa mwezi kuna shilingi ngapi, lakini sisi hatujuagi, maana hakuna mshahara specific. Leo anajua mara ipande mara ishuke, mara ipande mara ishuke. Kwa kama unategemea hiyo umekwama. Maana yangu ni hii, when there is a need, God provides. You do God's will, he pays your bill. Tunasema God's will, God's bill. God's will, God's bill. Unafanya mambo ya ufalme, unaamini, unahudumia watoto wake, unafanya sehemu yako. Kama kuna mpango wa kufanya business ambayo haichukui muda, fanya. Kama kuna kashamba mahali, lima. Mbeya nimejenga nyumba haijaisha, lakini Mungu ananiambia it's high time to finish your house, uweke watu wapange. Sijajua hela zinatoka wapi, lakini Mungu ameniambia wakati ndio huu, nitakupa fedha umalizie nyumba yako Mbeya, watu wafanye nini? Wapange. Kwa nimeenda pale, nimwambia fanyeni na usafi ninyi mnaokaa kaa hapa, nyumba kubwa kuliko hii ninayokaa, ili tukamilishe kabisa, nimalizie, na itakamilika ndani ya miezi 6 kwa jina la Yesu. Maana sauti ya ufalme ikishasema haina mtu akusema hapana, hata kama huamini. Mtu mmoja seme amen. Sema tena amen. So you have to believe in God's provision. Isaya 43 mstari wa 4, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu ndivyo anavyosema. Kuna wakati mimi Mungu amenishangaza. Mungu amenishangaza wakati kabisa hujui utafanya nini, inatokea njia kubwa ghafla. Watu wengi sana katika nyumba ya Mungu Wanaishi kimaskini mwanzo mpaka mwisho, maana hawajui na hawaamini katika provision in the kingdom of God. Unabaki unazurura katika ufalme huu. Kuna timing ya kimungu. Nimekuambia kanuni inayofuata hapa ni kutii. Lazima utii. Kanuni ya 6, utii sauti, maelekezo, usikie na utende. Isaya 1:19 na 12, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Kwa lazima ujizoeze kutii Mungu anavyokuongoza. Biblia imesema toa fungu la 10, ni kanuni ya ufalme, toa zaka. Usitegemee mimi nitakubembeleza hapa. Wewe niongee lugha isiyo na mafuta wala kubembeleza. Sikubembelezi kutoa fungu la 10 na kukumbusha. Usipotoa utakula ya chuya mwenyewe. Hupati provision kwenye ufalme. Ukitoa Bwana atabariki na kulinda maisha yako. Ni kwa faida yako mwenyewe, ni kanuni ya ufalme. Wewe mtaalam sana wa budget, mpaka unamkata hata Mungu kwenye posho yake, alafu utegemee kwamba utakuwa salama na utaexcel kwenye mambo ya kiroho ya kimungu. Utakwama mahali. Ukisikia na kutii, ni Mungu amesema utakula mema, mema ya nchi. Kwa ni kanuni ya kujua God's provision na anavyotenda, lakini kanuni pia ya kutii ili upate God's provision. Umtii Mungu. Akikwambia nenda hapa, nenda. Simama, simama. Toa, toa. Amka usiku uombe, omba. Kuna siku Mungu atakwambia toa hati ya kiwanja. Watumishi wa Yehova mko hapa? Kuna siku Mungu anakuambia mtoe Isaka. Hii inaitwa kumtoa Isaka. Sadaka ya kujimaliza. Kuna wakati Mungu amesema utii, anakuambia okay, toa hiyo kadi ya gari na funguo zake. Haleluya. Unasema haleluya, ngoja ununue kiwanja alafu umewekeza miaka 10 alafu naambia toa. Wewe sema haleluya. Usifikiri Abrahamu au Ibrahim ilikuwa rahisi kumtoa Isaka. Haikuwa rahisi. Ndio maana Biblia simwambia hata mama. Katoto kenyewe kamepatikana ana miaka 99. Mchakato wake ni ngumu kuelezea. Na ndo hako hako kauzeeni. Alafu nikatoe haka haka kachinjwe kawe sadaka. Mama angekubali? Lakini kwa sababu ametakiwa atii, ibidi atii. Kwa kuna wakati nitafundisha somo hapa la kumtoa Isaka. Nitafundisha hilo somo. Nimewahi kufundisha miaka kama 10 iliyopita mahali, lakini hapa sifundisha. Kuna somo la kumtoa nani? Isaka. Kanuni ya mwisho ni kanuni, sio ya mwisho kwanza. Ya mwisho kasoro moja. Kanuni ya kunena. Kanuni ya kusema. Ya mwisho ni kanuni ya kutawala. Ndio nitamalizia hapo. Kanuni ya kusema, kinywa chako, mdomo wako unafanya kazi. Mungu anataka ufanye kazi ya ufalme. Unasema nini? Mdomo wako umebeba mambo mengi sana ya ufalme. Katika Yeremia 1 mstari wa 10 anasema, nimekupa mamlaka, nimekupa uwezo wa kubomoa, kung'oa na kuharibu ili kujenga na kupanda. Swali, anabomoa kwa kutumia nini? Sururu, nyundo, Anabomolea nini? Anang'olea nini? Mikono. You do it by your mouth. You use your mouth. You uproot, you demolish, you destroy things of the darkness kwa kusema. Na unavijenga vitu vya kimungu kwa kusema. Kanuni ya mdomo, kanuni ya kunena. Do you know the power that you have in your tongue, in your mouth, in your lips? Kwa kutamka tunaokoka, kwa kutamka tunapona, tunaokoka, tunamiliki, tunafanya mambo mengi kwa kusema, lakini tunafanya kama kawaida. Sasa ukichukua kama mtu wa ufalme, unaijua kanuni ya kutamka, kunena, unaifanya vizuri, utaona mambo mengi ya ufalme yakitendeka. Mithali 18:21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na waupendao watakula matunda yake. Ya mwisho nimalizie hapa kwa leo. Kanuni ya kutawala. Ufalme wetu unatawala ufalme wa giza. This kind of kingdom ambao sisi tumejisajili kwake ni utawala unaotawala. Hawa wanaoweza kutawala na kuwa katika position hii ni wale wanaotunza amri zake. Mathayo 5:19. Na wasiotunza amri zake wako chini sana, hawana mamlaka kwenye utawala huu. Ndivyo Yesu anavyosema katika Mathayo hiyo sura ya 5:19 pale mwishoni. Kwa lazima viwango viwe juu, maisha, mtazamo, kiroho chako. Mathayo 5:20 nasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na Masadukayo hamtauingia kama ufalme. Kwa lazima we have to maximize our level of spirituality, maisha yako ya kiroho. Mtazamo wako lazima uwe juu kuliko hawa wa Mafarisayo, watu wa dini. Huu ndio mpango wa Mungu toka mwanzo. Mkristo wa kawaida asiyejua, ukimuuliza kwa nini umeokoka, atakwambia nimeokoka niende mbinguni. Miss the whole point of why you are here. Mungu hakukuokoa ili uende mbinguni, lakini amekuokoa ili ueneze ufalme wake wapi? Duniani, utawale. Alimwambia Adamu, tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Wakafanya nini? 1:26 kitabu cha Mwanzo. Ili wakafanya nini? Anasema tuumbe mtu, afasema waka, maana yake kuna mwanaume na mwanamke ndani ya huyo mtu mmoja. Kwa wote, uwe msichana, uwe mama, uwe baba, unahusika kwenye kazi hii. Kama unayajua haya, basi yanakuhusu. Tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Wakafanya nini? Ngoja tusome mstari huo, maana sina mstari mwingine, namalizia tu hapo. Haijafika saa 6, kwa hiyo siko vibaya. Umepata? Mungu akasema, tusome wote mstari huo wa 26 kitabu cha Mwanzo. Nataka leo uondokane na wazo kwamba uliokoka kwenda mbinguni. Futa, hukuokoka uende mbinguni. Kama ingekuwa ndo lengo, ungekuwa umeenda. Na ndio maana wajinga wanaimba pambio na nyimbo Za kishamba. Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda, tuimbe mbinguni. Kwani hamjua kusikia? Natamani kwenda mbinguni kwa avanaimbisha, natoa na machozi ameza, natamani. Mnaitikia? Huyu mtu huyu hakai kama mwana wa ufalme na wala hajui wajibu wake, na amechoka na maisha. Ndio maana ana hamu kwenda wapi? Mbinguni. Hajui kwamba aliletwa duniani atawale, amiliki, awe na vitu, awe na nafasi, aongoze wengine, aorganize dunia ambayo haina utaratibu wala mpango, adhibiti frustration kama za COVID, awaambie watu kwamba kuna Mungu anatawala. Yeye anatamani kwenda wapi? Mbinguni. Swali, Mungu alikuleta duniani ili ufanye nini? Sio kwenda mbinguni. Kuanzia leo futa. Yesu akukuokoa ili uende mbinguni. Na uliokoka wiki iliyopita dadangu pale Doris, nafikiri kompyuta yangu iko sawa. Na nani? Salvatori wa leo. Nafikiri bado kompyuta yangu haijaoza. Hujaokoka leo kijana wangu ili uende mbinguni. Kuna kazi ya kufanya wapi? Duniani. Anasema nimekuweka uwe chumvi, uwe nuru, dunia imuone Mungu kupitia maisha yako. Na ukikaa maisha ya kimaskini, kinyonge, kulalamika lalamika, kunungunika nungunika, kulialia, kamwe huwezi kutawala. Hakuna mtawala anayelialia. Nakuuliza, kuna mtawala analialia? Yaani wewe mtawala afu unalia na watawaliwa